Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ni Dr. Seif Al-Baalawy kutoka Al Jalil Herbal and Hijama Clinic inayojishughulisha na tiba za asili kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yanayowakabili wanadamu. Leo hii saa hii tutazungumzia masala mazima ya mayoma ama fibroids. Huu ni uvimbe, na uvimbe huu unawasumbua wanawake na unawaletea shida na unawaletea matatizo makubwa na kuwaharibia maisha yao, hasa katika masuala ya hedhi, hasa katika masuala ya uzazi na maumivu katika nyonga. Ungana na mimi Tabibu Seif Al-Baalawy kutoka Al Jalil Herbal and Hijama Clinic. Mara nyingi uvimbe wa mayoma ama fibroids, mara nyingi uvimbe huu hutokea katika misuli ya mfuko wa uzazi, na kiukweli uvimbe huu unawatesa wanawake wengi sana, na wanawake wengi wa miaka 20, 30, 40 wanapata uvimbe huu. Suali na kuuliza, je, utajijuaje kama una uvimbe wa fibroid ama mayoma? Utajijuaje? Ningependa nikujibu mimi Dr. Seif Al-Baalawy. Kwanza kabisa, ukiwa na uvimbe kwenye mayoma, dalili ya kwanza ni kupata maumivu makali unapokuwa katika ada ya mwezi, ama ada ya mwezi kukosa kabisa, ama ada ya mwezi kutoka mfululizo, yani mwezi, miezi miwili mitatu, na hii ni hali ambayo itapelekea wewe kupata tatizo la upungufu wa damu, mvuruguko wa hedhi kuvurugika. Dalili nyingine ni kupata mimba halafu mimba hiyo inatoka baada ya wiki mbili ama miezi miwili ama mwezi mmoja, kwa sababu kila mimba inapokuwa na uvimbe nao unakuwa, na uvimbe unapokuwa mkubwa unagandamiza mfuko wa uzazi na kupelekea kiumbe kile kufa na kusababisha kupata tatizo la miscarriage, yani kuchoropoka kwa mimba. Na kesi hizi wanawake wengi wanazo. Dalili nyingine ya maradhi ya fibroids ama mioma ni kupata maumivu makali katika nyonga. Unakuwa unapata maumivu makali sana. Dalili nyingine ni kukojoa kusiko kawaida, yani unakojoa kila wakati, na wengine wanajikojolea kwa sababu ya uvimbe huu, kwa sababu uvimbe unakuwa unagandamiza kibofu cha mkojo na kuhisi mkojo kila mara, kila wakati, na wakati mwingine kujikojolea unapokuwa umelala. Dalili nyingine ya matatizo ya uvimbe, kuwa mgumba, yani unaweza ukakaa muda mrefu usipate mtoto ama kuwa tasa kabisa. Dalili nyingine ya maradhi ya fibroids ni miguu kujaa ama miguu kuuma ama kupata maumivu makali chini ya kitovu, unakuwa unapata maumivu makali ambayo sio ya kawaida. Dalili nyingine, unaposhiriki tendo la ndoa unakuwa unapata maumivu makali sana na unakuwa unapoteza kabisa hamu na hisia ya tendo la ndoa. Dalili nyingine ni kuhisi kichefuchefu ama kuhisi una dalili zote za ujauzito. Unaweza ukahisi maziwa yamejaa, chuchu zinawashawasha, ama wakati mwingine unahisi tumbo kuwa kubwa, tumbo linakuwa linajaa, yani linakuwa kubwa zaidi. Dalili nyingine ni kupata choo kigumu sana, unakuwa unapata choo kigumu zaidi. Na hapa wanawake wanakuwa wanahisi dalili kabisa kama mtu ni mjamzito, lakini akienda kupima hana mimba, kumbe ana uvimbe, tumbo limekuwa kubwa kama kanywa maji tenki zima. Hii ni hali mbaya, hii ni hali ya hatari. Dalili nyingine ni kichwa kuuma na kuhisi kizunguzungu. Hizo ni baadhi ya dalili za uvimbe. Ewe mwanamke mwenye uvimbe, unapohisi una dalili hizi, nenda kapate vipimo vya ultrasound ujijue kama una tatizo hili. Na pindi ukijua una tatizo hili, inabidi uchukue tahadhari. Tahadhari utaichukua vipi? Upate tiba. Na ningependa kukuambia kwamba mtu mwenye uvimbe kwanza kabisa anatakiwa apunguze vitu vya sukari. Sukari inafanya ule uvimbe kuwa mkubwa, yani inachochea. Unatakiwa upunguze vyakula vya mafuta. Unatakiwa usiwe na kawaida ya kutumia sana Vinywaji vyenye kafena upunguze kama soda, kahawa na vitu vingine. Sawa eh? Na mtu mwenye uvimbe anatakiwa anywe maji mengi sana, anywe maji at least kama lita 2.5 kwa siku moja, na apendelee kutumia juisi ya ukwaju ambayo inakuwa ina sukari kwa mbali na inakuwa kali kali, lakini juisi ya ukwaju wa nyumbani. Na apendelee kutumia matikiti maji kwa wingi zaidi. Tumefahamiana nadhani hapo. Na ningependa kukuambia kwamba tunazo dawa ambazo zinayeyusha na zinatibu kabisa matatizo haya ya uvimbe. Dawa hizi uzionazo mbele yako ndio dawa za kutibu matatizo ya uvimbe aina wa mayoma ama fibroids. Dawa hizi zitaweza kuyeyusha uvimbe na unatakiwa utumie ndani ya mwezi mzima. Kwa mahitaji ya tiba zetu unaweza ukapiga namba 0659 625151 na 0778 88 8987. Shukran na ahsanteni sana.